Hii kuwa na ving'amuzi 40 50, mtu mpaka anachongesha kwa wale mafundi mchundo ili aweze kupata sehemu ya kuweka ving'amuzi, tulisema ni jambo ambalo halikubaliki na limepitwa na wakati kwa sababu zifuatazo. Teknolojia imekuwa, tukumbuke tulivyokuwa na TTCL, walikuwa wanasema simu za mkononi zikija itakuwa shida. Sasa hivi mimi hii simu yangu mtoa huduma bora ndiye anayehudumia. Kwa hiyo tusiwafunge watumiaji tukawafanya watumwa wa marketplace providers kwa sababu tu wana bei zao walizozilenga, wanataka wao tu ndo wapate, huku watumiaji wakiumia. Mimi nyumbani kwangu na ving'amuzi vitano, nafika mara nashindwa nivipange vipi. Kwa hiyo hivi vitu ni digital, atoe huduma nzuri, wateja watakwenda.
Lakini swala la penalties na nini nao imekuwa ni changamoto sana. So kanuni tulifikiri na tulipendekeza haya maadhabu haya wakati mwingine yaangaliwe, kwa sababu of course kuna wengine wanaweza kuwa wanafanya au kuna tukio au swala la usajili, wengine ni lay persons kabisa katika haya mambo. Sasa sentence kama za milioni 5, milioni 10 unaenda kuwafunga tu. Elimu zaidi ndio inatakiwa. Kwa hiyo tunafikiri kama itakuwa ni lazima sana hizi penalties zipungue sana, isizidi hata 500,000 ngapi, rather than hayo makubwa sana.
Kuna kipengele kinanitatiza cha kwamba kama chombo kwenye maudhui mtandaoni, kama chombo kinatakiwa kuwa na leseni kwa ajili ya kuweza kurusha haya maudhui mtandaoni, lakini kwa mtu binafsi hatakiwi kuwa na leseni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi kila mtu ambaye ana smartphone ni mwandishi wa habari. Tutaweza kucontrol vipi haya maudhui ambayo yanarushwa? Kwa mfano kwetu kuna siku moja ilitokea ajali, ukiwaangalia waliopata ajali watu wakarusha kwenye mtandao, kwa sababu kila mtu ana smartphone. Waliokufa wako watano, lakini walipoenda hospitali wawili wakapona. Hakuna sehemu ya kuweza tena kubalance story, kurudi kuwaambia wale wawili tuliowaona mwanzoni wamefariki, sasa hivi wamepona. Kwa ushauri wangu, ningeshauri kila mmoja anayerusha hizi habari mtandaoni lazima awe na leseni ili kuweza kuwa control.
Kuna mahali panaandikwa public na private hizi radio, lakini tukiongelea public tunaiongelea TBC, ndio hiyo tunaiongelea. Na TBC hawa ukiangalia kote hawana ada za mwaka kulipia TCRA kama private wanavyolipia, lakini hawa ndio hao hao ambao wanapata ruzuku ya serikali kuendesha chombo chao, kulipia mishahara wafanyakazi wao, lakini ndio hawa hawa TBC tunakutana kwa client huku kutafuta matangazo. Sijui hii imekaaje mwenyekiti, kwa sababu sisi ambao tunalipia hizo ada na ni kama vinavyoitwa private, hatupati ruzuku yote serikalini, lakini bado tunapambana na mtu ambaye halipi chochote kabisa. Na kwenye biashara tunaumia.